Ila nahitaji kukuacha huru ili nimpe nafasi mtu atakayekuja kukuoa. Nimeamua kukuacha mapema ili niweze kumpa faraja huyo mwanamke.
Nimekusikia. You don't have to repeat it over and over.
Akawa nawaza sana, nafikiria ni mwanamke yupi ambaye nitamvalisha pete kwenye kidole chake. Nikifikiria hilo nawaza naweza nikampata, lakini akanisaliti ndani ya ndoa.
Pole sana Ji. Unapitia wakati mgumu sana. Inabidi uoe ili ufiche aibu hiyo.
Moyo wangu umeshakata tamaa na sina tumaini lingine tena. Nahitaji msaada wako. Ninaomba nimuoe Fabiana
Ji,
kwa ajili ya kumridhisha mama yangu.
sasa umeanza kunikosea. Umeanza kunitusi Ji. Umenikosea sana sana sana. Ina maana hujui kama Fabiana mimi ni mwanamke wangu? Hivi kweli naanzaje kukupa mwanamke wangu wewe kwa ajili ya kukupa wewe faraja? Vipi kuhusu mimi? Na unajua nampenda na nina malengo naye pia. Ji, hauko serious.
Wanasema pesa jawabu la vyote, mbona maswali yangu hayana majibu? Kila kukicha najifari.
Najua umeguswa na ni swala zito sana lililokutokea, kwa sababu hata mimi pia limenigusa ndani ya nafsi yangu, limeniumiza. Na unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mwingi sana, ila siko tayari kuachia mwanamke wangu. Unajua nampenda na nina malengo naye. Naanzaje kuachia mwanamke wangu? Kwa hilo utanisamehe sana. Ni kitu kigumu sana kwangu.
Tapeli wa mapenzi na laghai wa mapenzi. Tapeli anaweza kutumia gharama yoyote ile ili mradi akupate, lakini hawezi kudumu kwenye mahusiano kwa sababu haikuwa dhamira yake. Laghai anadumu sana kwenye mahusiano mpaka atakapotimiza hitaji lake. Lakini mimi niko tofauti na hawa watu wawili. Kuna kitu nilikuwa nahitaji kwa mwanamke.
Kitu gani, Derek?
Mtoto. Mtoto ndo kitu pekee nilichokuwa nakihitaji kwa mwanamke, na ndio maana nilikuwa mtu wa kubadilisha sana wanawake. Kwa sasa kuna mwanamke ni mjamzito, amebeba mimba yangu. Nimeona haina haja ya kuendelea na uhusiano kati yangu mimi na wewe. Nahitaji kuwa baba bora wa familia yangu. Nahitaji kumpa faraja huyo mwanamke kwa hiki kipindi.
Yeah, girlfriend naye ndio.
Sasa huyo muoe, ishi naye, alafu siku nyingine ukinikuta napita unisimamishe, uniambie hicho ambacho unachoniambia sasa hivi. Huenda utaelewa nilikuwa namaanisha nini.
Sawa bro.
Huyu bro ina maana kagundua kwamba mimi ndo natoka na mke wake ama ila angekuwa amegundua angeniambia. Huyu mapenzi huyu amemnogea sana huyu. Sasa mimi nachapa tu fresh.
Naomba unisamehe sana. Sikukueleza hili kabla.
Unaniumiza sana Derrick. Lakini kama tatizo ni mtoto, si ungeniambia? Ningekuzalia mtoto. Kwa sababu mimi sio mgumba Derrick.
Naelewa. Najua sana wewe sio mgumu. Naomba unisamehe kwa kila kitu. Ila nahitaji kukuacha huru ili nimpe nafasi mtu atakayekuja kukuoa. Nimeamua kukuacha mapema ili niweze kumpa faraja mwanangu.
Nimekusikia. You don't have to repeat it over and over.
Black box, black box. Nimwamini nani nimpe black box, black box. Utu wema umenigharimu. Black box, black box.
Niwaulize kitu. Hivi nyie siku hizi mnamuelewa huyu Nana, huyu shoga yenu Nana, mnamuelewa kweli? Eh? Maana sije ikawa mimi peke yangu ndo simuelewi, nyie mnamuelewa, mnamuelewa kweli? Mara ajipitishe pitishe kwa bosi, mara kwa manager, yani anajipendekeza pendekeza kwa watu. Mnamuelewa nyie?
Wewe si shosti yako.
Wewe sina shoga kama yule. Mjini hapa kila mtu kaja mwenyewe. Ushoga huo vipi? Si unaona hata sasa hivi anaanza kunikopi kopi. Yaani akiona nimevaa hichi na yeye anataka avae. Akiona niko hivi na yeye anataka afanye hivi. Eh? Mjini simekuja kila mtu kaja kivyake.
Wewe huyu ukupenda vikao tena. Ehe, unaodanganya nini wenzako?
Nina cha kuwadanganya basi. Ninawaambia ukweli kuhusu huyo shoga yenu. Maana shoga yenu kila mtu anajifanya rafiki yake. Hivi ile juzi kule beach hall niona nani?
Sikumbuki.
Wewe nao usijifanye umesahau. Hujaniona na Gilbert wewe? Sasa Gilbert ananipenda mimi. Muda wake wote ananipa mimi. Si unaelewa? Kwa hiyo kunifinya kote kisa umeona huyu. Huyu skaba tu.
Gilbert anaishi maisha magumu sana kwa sasa.
Gilbert? Kwani amerudi?
Gilbert amerudi ana wiki ya pili sasa. Na mama yake ni mgonjwa, anaumwa sana. Kingine Gilbert kuachana na Reina amemchanganya sana. Hayuko sawa. Na isitoshe Gilbert pesa yote alikuwa akifanya kazi alikuwa anamtumia Reina ili aweze kujenga nyumba na akirudi aweze kufunga ndoa. Lakini sasa cha kushangaza alichokutana nacho, kakutana na kadi ya mwaliko wa harusi na Reina tayari ni mjamzito.
Mbona uko hivyo?
Mungu anasaidia, ninafurahi kama nyewe wazima.
Alhamdulillah, sisi tuko poa.
Shem, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Vitu vingi tumefanya kwa pamoja na umenisaidia vitu vingi sana. Ninahitaji msaada wako kidogo.
Msaada wangu? Kuna nini?
Nadhani unaijua hali vizuri ya mama yangu. Mama yangu anahitaji furaha, Shem. Mama yangu anahitaji kutabasamu. Lakini kuna kitu ambacho kimenileta hapa afu ndo kinaniumiza kichwa sana. Mama yangu anahitaji mimi nioe.
Kwa hiyo umeamua kuoa?
Ndio. Lakini kwa mkataba.
Eh? Unataka kuoa ndoa mkataba? Hivi unaelewa mkataba wewe? Eh, shemeji yangu? Kwa nini unaamua kuoa ndoa mkataba?
Shemeji, wewe ndo mtu pekee wa mwisho. Mimi kila kitu nishaweka sawa.
Kwa hiyo huyo mwanamke wa haraka haraka umempata. Mwanamke wa kumuoa kabisa ndoa ya halali haujampata.
Unasemaje?
Wewe sikaba tu. Ninachokwambia, achana bwanangu Gilbert. Sijui unanielewa? Acha kujipendekeza wewe mwanamke.
Okay. Nakuona unapenda pesa sana. Unajua kama hili mtoto mdogo sana.
Mimi mwanani
Wewe.
Ah, tena chiko. Mnagombana ofisini.
Wanasema pesa jawabu la vyote, mbona maswali yangu hayana majibu? Kila kukicha najifariji, kesho itaku
Ofisini mnagombana?
Ulione kwanza macho yako.
Nini kinaendelea? Manager.
Naam boss.
Vivian. Nana.
Yes boss.
Niwakute ofisini. Mnaleta mambo ya kipuuzi alafu mko kazini. Na nyinyi mnafanya nini?
Kumbe huyu Reina ni mwanamke mbaya sana. Maskini Gilbert na alivyokuwa mpole. Namuonea huruma. Lakini na sisi nao wanawake wakati mwingine.
Mama yake na Gilbert anataka Gilbert aoe mapema. Anahofia kufa hajamuona mke wa mwanae. Kilichopo.
Sasa atafanyaje?
Ila Gilbert ameniomba nimsaidie kitu ili aweze kurudisha furaha ya mama yake. Lakini hicho kitu kinaniwia ugumu sana kufanya.
Kitu?
Anataka kuoe wewe.
Mwanamke anayehitaji kumuoa ni mwanamke wa rafiki yangu. Kwa si kila kitu tulishaweka sawa. Nahitaji tu kuisikia kauli yako.
Sawa, umfurahishe mama, uone tabasamu la mama. Lakini kwa nini uoe ndoa mkataba? Na ndugu yako mwenyewe hilo hajapendezewa nalo. Kwa nini wewe ung'ang'anie?
Sawa, nimeelewa. Sawa.
Black box, black box. Nimwamini nani nimpe Black box, black box. Utu wema umenigharimu. Black box, black box.
Huyu binti mbona kama namfahamu. Sura yake sio ngeni kabisa katika macho yangu. Nitafaulu kweli? Na kwa nini awe yeye?
Ndoa ina process ndefu mpaka unampata mke mwema. Nianze kumtafuta, nimpate, nianze kumchunguza. Sio leo Shem. Nahitaji nilione tabasamu lake. Nahitaji nimuone akifurahi. Na mimi nipo pale kwa ajili yake, hana msaada wote zaidi yangu. Naumia kwa sababu nayasikiliza maneno yake kila siku. Nimechoka Shem. Nimechoka. Ni heri ningejua mama na mahusiano mazuri na baba yangu. Ningejua chochote nipitie njia gani. Lakini mimi ndo faraja ya mama yangu. Mimi ndo mboni ya mama yangu. Mama yangu ndo kila kitu kwenye moyo wangu. Kila siku ananiambia Ji oa. Ji nahitaji nimuone mkwe wangu. Ji. Shem, naumia. Sio kusema mimi napenda kupitia hizi njia. Sio mimi napenda kuoa kwa mkataba Shem. Naumia. Ili mradi tu nimuone mama yangu akitabasamu.
Kama unataka mke, tafuta mke wa halali, ndoa ambayo ya halali, kanisani na Mungu pia anawapa baraka zote. Kwani usitafute huyo mke ukakaa naye ukaoa moja kwa moja? Mambo ya mkataba ukaachana nayo.
Haya yote mmeyataka nyinyi. Na mnataka kufanya nikaonekana mimi sio meneja bora katika hiyo ofisi. Yaani nyinyi maugomvi yenu mmeshinda kufanyia huko nje, mmekuja kufanyia ofisini. Tena kisa mwanaume.
Sio hapo na nywele yake.
Mwambie achane na bwanangu.
We, tena ishia hapo hapo.
We. Yaani tena bado mnataka kuanzisha ugomvi tena. Na mmeshapokea bosi.
Sio kweli, halitowezekana hapo. Sasa ndugu yako kakukatalia, mimi ni mke tu, yaani sina majukumu kama mume, umeelewa? Mimi mwenyewe hapa nikitaka kutoka kwenda sokoni, gari, saluni na gari, madukani kote na gari, naenda narudishwa mpaka hapa. Umenielewa shemeji yangu?
Naomba uniambie, uko upande wangu au upo upande wangu?
Shemeji yangu, hapo sipo upande wako.
Okay, mimi naenda.
Asa mbona unawahi sana na kasi sisi tunapika saa hizi jamani?
Karibu kakaji.
Asante.
He?
Tutaonana.
He? Watu kweli wana stress za kuoa. Sio kweli. Ndoa mkataba. Kakubali kabisa naye kuoa ndoa ya mkataba. Wavulana hawa siku hizi nyie. Haya, tuone mwisho wake utakuwaje.
Kaeni.
Nyinyi ni watu ninaowategemea sana kwenye hii kampuni, lakini mnaniangusha. Sikutarajia hata siku moja kama mnaweza kufanya upuuzi ule ambao mlikuwa mnafanya pale nje.
Lakini bosi Vivian ndo ameanzisha.
Na meneja unalijua hili.
Ni kweli bosi, kwa upande wangu mimi nijitahidi sana kuweza kuwachanisha, lakini hawakuweza kunisikiliza, na kwa bahati nzuri ndio kama umetokea. Kwa hiyo katika hili mimi naomba nikuachie tu uweze kufanya maamuzi mwenyewe.
Vivian,
Yes boss.
si unakumbuka mtu alioniunganisha na wewe?
Ndio boss, nakumbuka.
Nana,
Yes. Boss.
kwa nini mnaruhusu hisia za mapenzi ziharibu utendaji wa kazi zenu?
Ila boss, Nana ananitafuta sana huyo. Ananifuatilia sana.
Au mnataka siku moja tuwe tumeifunga hii kampuni? Si ndio tarajio lenu?
Boss. Tunaomba utusamehe, halitajitokeza tena.
Mnaniahidi? Sitaki swala kama hili lijirudie tena. Sawa?
Sawa boss, hili swali tulijitokeza tena.
Manager.
Naam bosi.
Black box, black box. Ni mwamini nani nimpe black box, black box. Utu wema umenigharimu. Black box, black box. Pesa ya badili binadamu. Black box, black box.
Nimefurahi sana Reina kusikia wewe ni mjamzito. Kiukweli hata ulipopiga simu nilishindwa kuendelea kuongea kwa sababu ya furaha. Asante sana, nashukuru sana kunibebea mimba, na ninakuahidi sitochelewesha swala la ndoa. Nitakuoa haraka sana iwezekanavyo. Reina, nashukuru, umenipa heshima kubwa sana.
Derek, naomba unisamehe sana kwa makosa yote ambayo nimekukosea.
Mbona sielewi unamaanisha nini? Katika ufahamu wangu sina rekodi ya makosa uliyowahi kunifanyia.
Najua, ila nakuonea sana huruma unavyonijali, unavyonithamini. Naona kama sistahili vyote hivyo.
Reina,
Derek, kweli mimi ni mjamzito, na kama kweli unanipenda, naomba tutoe hii mimba.
Wanasema pesa jawabu la vyote, mbona maswali yangu hayana majibu? Kila kukicha najifariji, kesho itakuwa sawa. Mapenzi mtihani, Pesa yazua tafurani, ubinadamu pasipo na kitu, imekuwa historia sasa. Leo anakusifia eti baby baby, eti kesho amekusahau, halikumbuki hata jina. Black box, black box, ni mwamini nani nimpe black box, black box, utu wema umenigharimu. Black box, black box, pesa ya badili binadamu. Black